Kasongo tunataka akuwe one term. Sema one term. Nikisema harambee, mnasema one term. Harambee! Harambee! Nikisema Kasongo aende, mnasema one term. Kasongo aende! Kasongo aende!
Safi, karibu tena mtazamaji, hapa ni Bonita Media na kama kawaida kwa majina naitwa Boniface Owino. Mtazamaji, iwapo ni mara ya kwanza ambao tunakutana, ningependa tuchukue sekunde yako moja, nikumbushe tu kwamba unaweza ukachukua sekunde yako moja ama zako mbili. Uende hapo chini kwenye sehemu ya maoni uweze kuniambia maoni yako ni gani, unatazama video hizi ukiwa wapi, na vile vile kisha mambo itakuwa sawa. Na mtazamaji usisahau kubonyeza pia alama ya subscription ili wakati wote kuna ujumbe ambao nimeuweka inakuwa virahisi sana kwako nawe pia kupata. Na vile vile ningependa kushukuru wale ambao tayari washanipa support yako, kwa sababu mtazamaji, bila support yako bila shaka hii channel izikakuwa pale ambapo ilipo na jinsi ambavyo inakuwa kwa kasi sana. Na naona tunaelekea 9,000. Naomba tu ikiwezekana by the end of this month ama next month tuwe tumefikisha angalau 10,000. Nitakuwa nimeshukuru sana mtazamaji, na hivyo itafanyika tu mtazamaji kwa support yako kila wakati. Na watu kama Elme 254 akiwa pale upande wa Ujerumani, nashukuru sana kwa support yako jamaa. Kitu ambacho napenda mtazamaji ni yani, kuna wale watu ambao yani wanaenzi kile ambacho unakifanya, na nakuambia mtazamaji, nakuambia tu kwamba jamaa, kile ambacho unakifanya ni kizuri sana. And nashukuru sana Elme 254 kwa kitu ambacho umefanya. Thank you very much for telling me that unaenda kunisupport kutengeneza studio. Mtazamaji wapo nawe pia unaona una hisia ya kwamba unaweza ukanisaidia, pia unaweza ukaniambia ili nikuambie jinsi ambavyo tunaweza tukafanya. Jamaa aliniambia kwamba Boni, kitu ambacho unafanya ni kizuri sana, na ningependa angalau jinsi ambavyo umesema utoke kwa kochi ukuwe na kaofisi ununue vitu vingine vya kazi. Nami nikamwambia kuna pale ambapo nimefika na naomba sana kule kwenye kumebaki kama nizapata watu wawili watatu ambao watasimama na mimi pia nashukuru, sitakataa jamaa. Kwa wale ambao pia wanauliza naona watu wengi wanauliza sana kwamba hatukuoni, ni siku mbili hatujakuona mahali fulani. Kitu ambacho naweza nikasema mtazamaji ni kwamba sometimes inabidi change. Hakuna ubaya yote, lakini wakati mwingine unapaswa kufanya mabadiliko hapa na pale. Ujaribu uone gani itafanya, iwapo kuna moja ilifanya, nyingine pia inaweza ikafanya, kwa sababu tumepewa uwezo ya kufanya kila kitu. So wale watu ambao walikuwa wananiona sehemu nyingine na wanione, hamtakuwa mnaniona sehemu nyingine, mtakuwa mnaniona hapa. So tutaendelea tu mtazamaji, hakuna kitu kibaya ambacho kimefanyika, ila nilihisia tu ya kwamba angalau tuanze kitu kingine pia kipya. Tuone jinsi ambavyo mambo yapo. Nikiingia kwenye mada ama kwenye mjadala mtazamaji, hiyo ni kelele kutoka kwa jamaa fulani. I think ako kwa nyumba yake anafanya vitu vyake, na uwezo kumwambia kwamba anyamaze, uko kazini. So kitu ambacho naweza nikasema mtazamaji kwenye video hii, kuna mambo kadha wa kadha, na jambo la kwanza ni hili. Sijui kama umejiuliza ya kwamba ni kwa nini baadhi ya watu, baadhi ya viongozi hasa wanasiasa wale ambao wanapinga serikali, ni vigumu sana kuwaona wakitoka eneo zao, yani their territory. They cannot go away from their territories. Mtu kama Rigathi Gachagua, mtu kama George Natembeya, hawezi ukaona watu kama hao wakienda mtu pale kama Mombasa, mahali kama wapi. Kwa sababu wakati mwingine nilikuwa najiuliza kuwa hao watu, mtu kama Rigathi Gachagua ana uwezo tu ya kutoka na aanze kutembea, yani aanze kutembea nchini hapa na pale. Akienda kule upande wa Siaya hawezi kataliwa, akienda kule upande wa Nyamira, upande wa Mombasa hawezi akakataliwa. Ni kwa nini Rigathi Gachagua hataki kuenda Wamunyoro, hataki kutoka Wamunyoro aende sehemu nyingine? Nikakuja nikagundua kitu kimoja, ya kwamba waona mtu yote ambaye anapinga serikali ako hatarini sana. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kutoka Wamunyoro kwenda Mombasa utatumia ndege. Kutoka Trans Nzoia kwenda Mombasa kama ni George Natembeya utatumia ndege. Na kama kuna pahali ambapo serikali inaweza huwa inategea tu kuua watu ni kutumia ndege. Angalia kesi kama Orwo Ojode, watu kama George Saitoti, mtu kama General Ogolla ambaye tunataka kumzungumzia kwenye video hii kidogo tu. Hao watu wote walikufa kwa ndege.
Kina Musando, angalia vifo vya watu ni kupitia ndege tu. Yaani serikali ni ile kitu ambacho yani wakisia kwamba wewe kitu ambacho unakifanya uko against them, basi wanatafuta njia moja, njia mwafaka. Wacha niseme hivyo, wanatafuta njia mwafaka ya kukua bila trace, ili isijulikane kwamba ni wao ndio wamekuua. Sasa mtazamaji, kuna wakati ambapo Edwin Sifuna sijui alikuwa anaenda wapi, na kufika ni kama watu walikuwa wanajiuliza kwa nini ameenda na Cheruiyot, mambo kama hayo. Edwin Sifuna akasema kitu kimoja, ya kwamba tumeona jinsi ambavyo ndege inaua watu hii nchini Kenya, na sisi kama ODM tumeamua ya kwamba ndege yote ambayo nitapanda ama tutapanda lazima kuwe na mtu mmoja ama wawili ambao wako kwenye serikali tuko nao kwa ndege, ili ODM ikipoteza UDA pia inapoteza. Mtazamaji sikiza.
Mimi nataka niseme, nilisikia MC mmoja hapa akisema oh, ati ametuona tumeingia pamoja na kina Cheruiyot, ati tuko pamoja. Hatuko pamoja. Sisi watu ya ODM tuliangalia vitu inafanyika na mandege hii Kenya, tukaambiwa Sifuna, ukiingia ndege hakikisha kuna mtu ya UDA pia ameingia hiyo ndege. Ndio kama kuna hasara, kama kuna hasara itapatikana, ODM ipoteze, UDA ipoteze, tutoke draw. Ndio maana nimekuja na Cheruiyot, hatuko pamoja. Mtu asikudanganye bwana. Niseme nisiseme?
Sijui mtazamaji unaelewa kitu ambacho Edwin Sifuna anasema. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kwa nini General Ogolla alikufa? Kifo chake General Ogolla ilikuja baada ya William Samoei Ruto pamoja na Oscar Sudi kuzungumza vibaya kuhusu Ogolla. William Samoei Ruto alisema kwamba General Ogolla ni miongoni mwa wale watu ambao walikuwa wanajaribu kubadilisha kura zake kule upande wa Bomas. Sikiza.
And
I appointed General Ogolla. General Ogolla is among the people who went to Bomas to try and overturn my victory. Do you know that? But because when I looked at his CV, he was the best person to be general. I called him and I sat him down. I told him, my friend, you went to Bomas to try and overturn my victory. But because you are the best person to be general, I'm going to give you the job. That is how it works with me. That's why I told you, if a person has the qualification, if he is the best for the job, I will give him the job.
but that is the military. There's a code of conduct for the military and how politics works in Kenya, Mr.
Let me tell you, my friend, I had the opportunity. I could have appointed anybody. I had, I think, 10 choices. I didn't have to. You know, there are people who say, oh, you know, William Ruto appointed Ogolla because he was the deputy CDF. That's not the case. I made the decision consciously. And I made the decision against the advice of many people. Many people told me, you should not give this, you should not reward this kind of behavior. Okay. But, you know, I also must be sensitive. What exercised my mind? This gentleman has a good track record. And in fact, when I spoke to him, and it's not something that I should be talking about, but because you have asked a good question. What exercised my mind is, this gentleman, yes, he may have made a mistake. Maybe because the commander-in-chief that time told him what to do. Maybe he... And when I talked to him, he told me, I have no defense. He told me, I have no defense. You do with me whatever you want. I cannot defend. It was wrong. What I did was wrong. Yeah? I am also conscious. My good friend Ayub, I'm also conscious that since independence, there is nobody from Nyanza who has ever been CDF. And it also played in my mind that I don't want a situation where a whole community think they cannot occupy a certain office. So many things that are part of my system overweighed The mistake he had done.
Okay.
So I want to tell you that I make very sensitive appointments. I make very deliberate appointments. Many of the
Alafu Oscar Sudi akaja akaanza kusema ya kwamba hajawahi ona general ambaye anasimama katikati ya, yani General Ogolla anaaibisha military, mtazamaji.
Wewe sio timu ya ABC, wewe sio anything. Wewe ulikuwa unasimama mjumbe kama mimi. Ujiulize kwanza ulishindwa vipi? Na kama hujui ulishindwa vipi, tell your family to please wakusaidie kiakili. Wacha kuhangaika sijui president sijui hiyo ni maneno mengine mbali na maneno ilikwisha. Namba 2. Mtu anaitwa Ogolla. Nashangaa vile tunaheshimu jeshi yetu. Wanakuanga na heshima kubwa sana Kenya na discipline. Hawapendangi indiscipline katika jeshi. Sijui mbona Ogolla bado kwa kazi mpaka leo. Na tuko na watu wengi tutasema kila siku. Hata kuna huyo mwingine wa AP alikuwa anajifanya yeye ndiye anasimamia hapo maneno ya usalama hapo Bomas. Na ndiye alikuwa kateli mkubwa, mkora mkubwa, alikuwa anataka kuleta kumwaga damu hii Kenya. Tutawaambia every day. Lakini kitu tunataka tuambie wa Kenya, msikubali na hatutawahi mwaga damu kwa sababu ya hao wajinga. Ukishindwa kura kwenda nyumbani. Wacha kwenda kuungana pale kusema unajua tukifanya hivi itafanyika hivi, tukipanga hii itafanyika ile. Mungu ni mzuri sana. 207 208 tuliona maneno ya haifai. Juzi walikuwa wamepanga sana. Sijawahi kuona kwanza president mwenye amekuwa current president alafu akakuwa akaenda opposition. Hii ni maajabu. But anyway, Ogolla na Kioni, hii Kenya ni ya Wakenya milioni 50. Wacha kuhangaika, relax, mwende nyumbani. Na nyinyi jeshi mtuambie wenye wanasimamia jeshi, huyo Ogolla bado wa kazi kwa nini? Yaani alitembea na mguu yake mwenyewe akaenda Bomas. Akaenda akaongea yenye aliongea. Akajaribu kufanya alikuwa anajaribu kufanya. Lakini Mungu anapenda Kenya sana, that's why alikataa na akasema lazima tutoe Wakenya kwa minyororo ya wakora. Let me ask you Kenyans, kama Raila Odinga angechukua, it's not about Raila Odinga. Hii nchi ingekuwa wapi? Uchumi ingekuwa wapi? Kama saa hii tuna struggle na walikuwa wamepora kila kitu, walikuwa wanang'ang'ana na kuita watoto watu wa hizi.
Sasa leo jana Kalonzo Musyoka, diplomatic guy, unajua Kalonzo Musyoka anakuwa very diplomatic guy. Kalonzo Musyoka anasema ya kwamba uchunguzi ambao ulifanywa ya kifo chake General Ogolla kupitia ndege chopa haikuwa halali.
The report that has been released following the unfortunate crash of General Ogolla along with his 9 colleagues. What has happened is whitewashing the situation. No Kenyan will believe that story. The only way to believe this story is to have an independent inquiry. General Ogolla was taken out. He was taken out. Nobody will believe that story. And there was a story behind why they may have wanted to take him off. He was sent by the National Security Council to go to Bomas of Kenya that time before results were released. And I think that people said they would deal with them. Some of them were hard to say, we'll deal with this guy later. But because of the Tonje rules, there was no way General Ogolla was not to become the next head of our military, the CDF. So he was taken out. And that for me, and I should be forgiven for holding that view. I don't even seek forgiveness. That is my own view. But in order for Kenyans to know what exactly happened, we need an independent inquiry, possibly led by Parliament. If parliamentarians feel intimidated, an independent kind of inquiry. Because we cannot have a culture where military leaders are taken out, political leaders are taken out. These helicopter crashes must end. This country will remain a democracy. And nobody is going to have to claw back on our democratic gains under our constitution. So our guiding document, Constitution 2010, unfortunately, those in authority we know Opposed it. Maybe they opposed it for such times as this. And unfortunately, they have sworn to uphold the document, which also has also protected them. Because had it not been for Constitution 2010, William Ruto probably would never have been sworn in as president, because he would have been fired a long time. So these are some of the truths. Thank you.
And of course mtazamaji, sisi sote tunaweza tukakubaliana na Kalonzo kwa sababu huwezi ukasema kwamba mtu amekufa serikali, yani tuseme kwa mfano CDF, General Ogolla alikuwa CDF, so military haikupaswa kufanya uchunguzi, si hata military, yani serikali haikupaswa kufanya uchunguzi cha kifo chake General Ogolla kwa sababu watu wote walikuwa na shuku kwamba serikali ndio iko na ina mkono kwa kifo chake General Ogolla. Sasa itakuwaje serikali ndio inakuja inafanya uchunguzi alafu wanasema ya kwamba General Ogolla alikufa kwa ndege kwa sababu ya engine failure? Wajua watu si wajinga mtazamaji. Kitu ambacho naweza nikasema mimi ni kwamba watu si wajinga. Na hii serikali isione kwamba watu ni wapumbavu, wa Kenya ni wapumbavu, wanaweza wakazungumza jinsi ambavyo wanataka, wanaweza wakafanya mambo yao jinsi ambavyo wanataka. So kitu ambacho mimi naweza nikasema sasa hivi ni kwamba mtu yote ambaye yuko kwenye serikali, mtu yote ambaye anapinga hii serikali, iwapo unataka kwenda mahali, mtu kama George Natembeya, mtu kama Sifuna, mtu kama Gachagua, mtu kama Kalonzo Musyoka, iwapo unataka kwenda mahali mtazamaji, tafadhali chunga sana na hiyo. Ukipanda ndege make sure, haswa wale ambao watu kama Edwin Sifuna, ona hiyo uamuzi ya kwamba siwezi nikapanda ndege pasipo na mtu yote kwenye wa serikali hapo ndani. Oscar Sudi awe, mtu kama pengine Kibet awe, mtu yote ambaye ni wandani wake William Ruto. Ukishapanda ndege na mtu yote ambaye ni wandani wa William Samoei Ruto, hakuna chochote ambacho kitakufanya. I'm sure of that. Kwa sababu watahofia kwamba watapoteza mtu wao. Lakini ukipanda ndege tu wewe kibinafsi, watakuua mtazamaji. Haswa ikiwa wewe ni miongoni mwa wale watu ambao wanapinga hii serikali. Mtazamaji, hayo ndio mambo ambayo nimekuwa nayo kwa sasa. Hii ni maoni yangu tu. Ningependa nisikie maoni yako pia kwenye sehemu ya maoni, na iwapo pia tunakutana kwa mara ya kwanza mtazamaji, usikose kubonyeza alama ya subscription. Tukutane kwenye video ambayo inafuata ikiwezekana. Nimekuwa wako Boniface Owino.